Mbona kama ananifuata mimi? Kama kaa. Yes people, welcome back to the channel. Naitwa Navigator Chinduli na leo bwana nipo zangu pande za Kawawa Road. Hii hapa ni barabara ya Kawawa na hapa nilipo ni Msimbazi Center. Yeah. Imenibidi nije hapa kuja kuangalia tutembee maeneo haya hapa ya Kawawa, Msimbazi Center mpaka Kigogo, Sambusa, Kigogo Mbuyuni, sijui pale panaitwa ya na njia panda yenyewe ya Kigogo mpaka tutakapoishia. Lakini pia tunaweza tukapata nafasi ya kuona lile daraja kubwa ambalo linajengwa hapa njia panda hapa Kigogo katika huu mto Msimbazi. Kuna daraja lingine kubwa ambalo linajengwa. Kama nilivyowaambia katika video zilizotangulia kwamba series hii hapa ni dedication kwa miundombinu na progress zinazoendelea katika jiji letu la Dar es Salaam. So leo nimeona nitembelee tena. Niliwahi kuja huku wakati ndio linaanza kujengwa kabisa kabisa. Yeah, wakati liko foundation nilipita, lakini leo tena ni siku nyingine nataka tupite tuone wakati sasa hivi lipo katika hatua za mwisho mwisho. So tutaenda tutaona wote kwa pamoja. Na tutapita katika mitaa fulani ambayo pengine wengine zamani tulikuwa tunakaa katika mitaa hiyo, ili tuweze kuona inafananaje. So hapa ni maeneo ya Msimbazi, Msimbazi Center ya katika barabara hii hapa ya Kawawa. So twenzetu na hapa manake likikamilika tu ili daraja mwendokasi tunategemea nayo itaanza, kwa sababu miundombinu ya mwendokasi imeshakamilika katika barabara ya Kawawa mpaka Mikumi, isipokuwa kipande kilichobaki ni kidogo tu hiki cha daraja. Kwa hiyo na watu ambao wanakaa Kigogo suni wataanza kufaidi mwendokasi ya. Na sasa hivi good enough ni kwamba magari yanapita juu ya daraja, na hilo ni jambo zuri sana. Kama unavyoweza kuona kule kwa mbali, tutapita pale tuweze kuona. Washafungua njia, magari yanapita juu sasa hivi, ikiwa wanamalizia malizia wenyewe wataalam, watu wa mainjinia, lakini magari sasa hivi yanapita juu na limenyanyuliwa juu sana kiasi kwamba kukwepa ile adha ya maji yeah. Kwa hiyo twenzetu tukaone. Katika kipindi hiki hapa cha ujenzi foleni haziepukiki kwa sababu ni kipindi ambacho cha ujenzi na inatumika njia moja. Kwa hiyo watu waendelee tu kuvumilia yeah. Lakini ikikamilika basi tutaanza kupita iena iena na itakuwa ni unyama sana yeah. Kwa hiyo it is what it is. So niandikie hapo kwenye comment kama unaijua mitaa hii hapa ya Msimbazi na ilikuwaje Msimbazi Center hapa mpaka Kigogo Sambusa. Aha. Na kwa nini paliitwa Kigogo Sambusa? Nahitaji kujua kutoka kwenu kwa sababu ya nini mpaka itwa eneo hili likaitwa Kigogo Sambusa. Niandikie hapo chini. Yeah. Lakini daraja ndo kama unavyoweza kuona linajengwa kwa kasi ya juu sana. Ya, na tunategemea litaisha as soon as possible. Yeah. So twenzetu tuweze kuona mambo ambayo yanaendelea huko hilo daraja. Lakini jambo kubwa ambalo sasa hivi linaendelea ni kwamba magari yanapita juu. Yeah. Na hili litakuwa kama lile ambalo la kule Mtongani. Kama mmeangalia lile daraja la Mtongani Kunduchi, basi na hili ni katika miradi hiyo hiyo tu ya Mtongani Kunduchi. Kwa hiyo magari ndo hayo hapo yanaendelea na ujenzi ya.
So twende tupite kwenda kwa miguu, na sisi wanapita huku pembeni. Ya, sisi tunapita kwa upande gani hata sielewi, lakini twende tukaona. Ya, Kigogo hiyo. Huu ndo mtaa wa Kigogo ule chini kule bondeni. Ya, daraja hilo sasa hivi linapitika juu. Zamani tulikuwa tunapita huku chini huko wakati wanalijenga. Ya. So kama unavyoweza kuona hapa ndo tunapita juu ya daraja kabisa na ujenzi unaendelea kama nilivyokuambia. Ya. So hiyo hapo ndo Kigogo Bridge. Unaweza ukaona ma excavator ya kutosha. Ya. Kwa hiyo kuna mtu mmoja, kuna siku niliangalia kwenye video ya mwanangu mmoja Beltin, kuna mtu akaandika wewe kila siku na akamwandikia Beltin kwamba kila siku unatuonyesha kitu hicho hicho, lakini msichokijua Dar es Salaam inajengwa kila siku. Yaani ukitoka leo kesho ukirudi pamejengwa. Kwa hiyo yani kama tukisema tuifuatishe jinsi inavyojengwa Dar es Salaam, manake kila siku itakuwa mnaona. Yeah, kutokana inajengwa kila siku. So yule mtu unahisi alikuwa na mawazo madogo sana. Yeah, lakini Dar es Salaam inajengwa kila siku. Kwa hiyo na hili hapa ndo daraja la Kigogo. Yeah, likiwa linaendelea kujengwa hapa. So na sasa hivi tunapita juu wakati linamaliziwa maliziwa. Sijui likikamilika suni tu, na hapa na hili litawekwa zege hili. Naona hizi ni nani za zege, litawekwa zege, kwa hiyo itakuwa unyama. Na sasa hivi ya itakuwa unyama sana. Kwa hiyo twenzetu kuna matope sababu ndo ujenzi unaendelea. Kwa hiyo foleni ipo kwa sababu ya ujenzi, kwa hiyo watu tunawavumilie tu sababu ndo tunaijenga daa yetu. Ikiisha basi foleni itakuwa imeisha. Kuna matope ama huku kunateleza sana. Tupite kwa upande ule kule. Hili ndo daraja liko juu sana, tofauti na lile la zamani. Hapa ndo pale pale daraja la Kigogo lile sambusa. Ya, liko juu sana sasa hivi. Unaweza ukaona. Ngoja tuvuke hapa. Ya, unaweza ukaona eh? Na kule ndo chini kule, huo mto Msimbazi huo. Ya. Kwa hiyo liko kwenye hatua za mwisho mwisho.
Kule ni uzinifu, ongelea mule uzinifu.
Mwokote. Ya, hapa palikuwa na nyumba nyumba zamani zishatolewa kutokana na adha ya mafuriko. Kwa hiyo sasa hivi ndo linajengwa hili daraja. Ya, lipo kwenye hatua za mwisho kama unavyoweza kuona sasa hivi magari yanapita. Kwa hiyo mpaka kufikia sijui mwezi wa ngapi, sio muda mrefu tutaanza kupita juu kwa juu kwa raha mustarehe. Ya. Kwa hiyo kazi zinaendelea wakuu ndani ya Dar, na mkija kama mliondoka zamani Mtaona mabadiliko mengi sana. Kwa mfano huku hapa Msimbazi, Msimbazi Center huku hapa palikuwa na nyumba pote hapa kipande hiki hapa ya, lakini washalipwa kutokana na mafuriko na wanafanya mambo mengine, wamehamia mitaa mingine ambayo ni salama zaidi ya ule kule mto Msimbazi ule, unaweza ukaona zege linawekwa kule. Kipindi ambacho nilikuwa napita hii barabara ilikuwa inaruhusu magari ya kwenda Magomeni tu, ya kurudi Kariakoo, ya kurudi Karume yalikuwa yanapita njia nyingine ya. Kwa hiyo sasa hivi yote yanapita huku, manake ni hatua ambayo imepigwa ya. Unaweza ukaona kule zege ile pale. So nadhani unaona. Aha, kwa hiyo niandikie hapo chini unapakumbuka hapa njia panda ya Kigogo miaka hiyo ilikuwaje, au unaishi mitaa hii, niandikie pia. Ndio kama hivyo daraja lile linajengwa kwa kasi ya. Hii hapa ni njia panda ya Kigogo. Kwa hiyo wanakuja wanamalizia hadi hapa, inaungana na barabara inatoka Magomeni Mikumi ya, na hapo itakuwa imekamilika kabisa barabara ya Kawawa. So ni hatua nzuri. Na hapa njia panda ukinyosha hivi Mburahati, ukinyosha hivi Magomeni, ukinyosha hivi Jangwani. Ya, lakini sisi leo tunaenda ukanda huu wa Magomeni huku. Ya, lengo ilikuwa ni kuwaoneshe pale daraja linalojengwa, nadhani mmeliona linajengwa kule. Lakini hatuwezi tu kuishia hapo. Kwa ngoja tuunganishe na upande huu wa Magomeni. Ya. Ngoja tuunganishe na upande wa Magomeni. Ukienda hivi Jangwani. Ya. Na Msimbazi. Kwa hiyo kuna foleni kutokana na ujenzi. Ya. Ujenzi unaendelea, ndio maana unaona kuna foleni. Ya. Kwa niandikie wewe hapo kwenye comment. Unaijua mitaa hii huku ya njia panda ya Kigogo, na leo ikiwa tumepita katika lile daraja ambalo linajengwa na sasa hivi umeweza kuona progress, limenyanyuliwa, liko juu sana na lipo katika hatua za mwisho mwisho. Sasa hivi wanaweka zege, wakimaliza zege good to go. Yeah. Na ingawa sasa hivi bado linaendelea kutumika kwa dharura hii. Yeah, kwa hiyo unaweza ukaona. Kwa hiyo niandikie hapa kwenye comment. Mitaa hii hapa yote ilikuwa na nyumba zamani, lakini kutokana na utanuzi wa Msimbazi na mambo ya mafuriko labda wamebomolewa hapa, wamelipwa hela zao, wamesepa hapa. Hapa ndio njia panda ya Kigogo kama unapajua. Palikuwa na nyumba zote hapa. Sasa hivi amebaki yule tu, na sisi sijui ndo nunda yule, sijui nyumba ile, sijui msikiti kitu kile, sijui nini. Lakini sisi ni nyumba.
Yule pale. Lakini washalipwa lipo hapo. Ya, kwa hiyo hiyo ndio Dar es Salaam kwa uchache, hasa mitaa hii huku ya njia panda ya Kigogo. Ya. Kwa hiyo tulikotoka ni kule, unaweza ukaona kule ndo ambako daraja linaendelea kujengwa, lakini foleni unaweza ukaona hiyo foleni kutokana na ujenzi. Kwa hiyo inavumilika tu, baada ya miezi miwili mitatu itakuwa ishaisha. Lakini hii ni barabara ya Kawawa nayo ishakuwa kamili kwa mwendo kasi, na hii imekamilika muda mrefu kwa mwendo kasi. Kwa hiyo pale ndo palikuwa panasubiriwa, pakikamilika pale itakuwa iko yote completely, na pengine tutakuwa tunasubiri gari tu, na sisi watu wa Kigogo huku tuweze kuambambana na mwendo kasi. Yeah. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo ambavyo yalivyo katika jiji la Dar katika kipindi hiki hapa ambacho lina undergo massive construction na renovation ya infrastructure zile za zamani. Ya ujenzi hauishi, ujenzi hauishi. Hata wewe mwenyewe unaweza ukawa shahidi kwenye nyumba yako, kila siku leo unabadilisha hiki, kesho unabadilisha hiki. Kwa hiyo ujenzi hauishi, na ujenzi unaendelea kutokana na mahitaji ya wakati fulani. Yeah, so it is what it is. Ya, na huu hapa ndo mto. Unaweza ukaona unaenda kuungana kule. Haya maji yote yanaenda kuungana na yale ya kule. Safari inaenda kutokea Jangwani, ambako Jangwani nako linajengwa daraja lingine ambalo hilo ni kubwa zaidi. Ya, kutokana na Jangwani pamekuwa ni sehemu korofi, si leo, tangu zamani. Kwa hiyo linajengwa daraja lingine ambalo hilo litakuwa ni kubwa zaidi, na kuna project kubwa sana ya Jangwani pa. Ya, patawekwa garden, ramani inaonyesha yani patakuwa unyama, na Yanga nao wanaweka uwanja wao hapo hapo. Kwa hiyo itakuwa unyama sana. Kwa hiyo tusubirie tuone. Lakini sisi tutakuwa tunapita kuzurura kama hivi, tunaangalia jambo hili na lile. Ya, kwa hiyo huko hapa ni njia panda ya Kigogo kama unavyoweza kuona. Na hisi ndio Kigogo Mbuyuni au Sambusa, mtaniandikia hapo chini. Lakini ukiendelea hapo mbele, ukivuka ile bonde ni Magomeni Mikumi. Ya. Kwa hiyo haya maeneo ndio jinsi ambavyo yanaonekana wakati huu hapa. Ya, wa Dar es Salaam hii. Lakini unaweza kuiaccess vipi barabara hii? Kwa mfano kama unatokea Mbagala, utapanda gari za Mwenge, utapanda gari za Makumbusho, utapanda gari za Kawe, unaweza ukafika hapa Kigogo. Kule Kigogo unaweza ukafika kituo pale njia panda ya Kigogo, ukashuka ukaangalia angalia. Lakini ukienda huku Mburahati, Manzese, Madoto na maeneo mengine. Kwa hiyo ni very accessible. Yeah. Sina hakika kama kipande hiki nishawahi kupita kwa miguu. Lakini nishawahi kufanya barabara ya kipande hiki hapa, tukaenda kutokea huku msikiti wa Kichangani kama sio Mtambani, huku hapa kati hivi. Yeah, so hizo video zote zipo hizo. Unaweza ukaenda ukaangalia. Hata video ya Magomeni Mikumi pia ipo. Unaweza ukaenda ukaangalia. Nilishafanya. Yeah. Kwa hiyo hapa ndo bondeni penyewe pale. Yeah. So mambo yanaendelea kama hiyo. Yeah, bonde hilo hapo. Zamani bonde lote lilikuwa lina nyumba hilo. Bonde lote hili. Yeah. Inawezekana wengine mnatazama video hii ilikuwa mtaa yenu hii hapa. Mnasemaje ilikuwaje hali miaka hiyo? Yeah, sasa hivi wameshalipwa fidia wameondoka. Kutokana na walikuwa wanasumbuliwa sana na mafuriko na mambo kama hayo. Yeah.
Hapa juu kuna daraja limekatiza lingine. Hilo daraja ni la magari tu ya kawaida ambayo yanatoka upande huku wa Magomeni, labda Magomeni Mapipa huku, yanaenda upande huku, yanaenda kutokea mpaka Usalama, yakipita hapo ndani ndani hapo. Ya, kwa hiyo ndio hiyo hapo, ndio daraja hili hapa ambalo unaliona hapo mbele. Ya. Lakini na hapa na imani miaka ya mbele hapa patajengwa daraja kubwa lingine hapa, kwa sababu napo ni bondeni hapa. Hapa chini hapa, miaka ya mbele hapa panaweza pakajengwa daraja kubwa. Ya. Sijapata kusikia kama pana mafuriko na hapa, ila kule kulikuwa na mafuriko. Lakini kama na hapa patasumbua, basi na imani miaka ya mbele patajengwa daraja kubwa. Au la watanue hiyo nani ilo bonde, maji yapite kwa urahisi. Ya. Kwa hiyo hiyo ndio Kigogo. Hayo ndo mabadiliko baadhi ambayo yanaendelea kushika hatamu katika jiji la Dar es Salaam, na sisi tunaendelea kuzurura, tunaangalia mitaa, lakini vile vile tunaangalia na mambo ambayo yanaendelea kuupdateiwa. Ya, hii ni ajali. Ya, hiyo ni daraja. Hapa watu wanatengeneza furniture. Ya, maisha yanaendelea. Maisha yanaendelea kabisa. Ya. Kwa hiyo hapa ni video ambazo nimezidedicate katika kuonesha miundombinu ya jiji. Kama kuonesha miundombinu ya jiji la Dar ambayo inaendelea kuwa na kuboreshwa kila siku. Ya, unaweza kaona vitanda vikali pia njiani hapo. Vitanda hivyo hapo. Kwa kule ndo tulikotoka. Ya. Unyama sana. Niandikieni, lakini mnatamani twende wapi? Mnatamani twende wapi katika jiji la Dar kwa sasa hivi? Maana sasa hivi bado nipo huku nafanya recharge. Nafanya recharge alafu tuendelee tena kwenda mikoani. So unaweza ukaniandikia hapo unatamani twende mtaa gani sasa hivi. Ya. Hapa Dar. Mimi nasoma sana komenti zenu hapo chini. Kwa hiyo usiogope kuniandikia. Kama ungetamani twende wapi, andika hapo. Naweza nikaenda bila tabu yoyote. Lakini hapa ngoja tuvuke tuingie mtaani huko. Ya. Tuvuke tuingie huu mtaa, usijui unaitwaje. Hapa mwanzoni hakuna kibao. Ya, lakini maeneo haya ya Magomeni Mikumi. Sawa leo? Ya, ni maeneo ya Magomeni Mikumi huku. Sijui ni mtaa gani sababu hamna kibao. Tuende tu. Ya, huu mtaa mwingine umeingia huku na huku umeenda hadi huku.
Magomeni. Hii huku ni Magomeni, viunga vya Mikumi. Ya. Sijui ni mtaa gani, kama unaujua utaniandikia hapo chini kwenye comment. Huu ni mtaa gani? Siujui na hauna kibao. Ya. Lakini ni huku kuu maeneo ya Magomeni Mikumi. Ni miongoni mwa mitaa ambayo ilipangwa tangu zamani. Unaweza kaona kuanzia kule mtaa kule kote mpaka kwenda huku kumejengwa kwa mitaa. Makaa tuition na station. Ya, hapa ngoja tuingie huku. Unaweza ukafeel lile vibe la Swahili neighborhood. Ya, unaona nyumba kama hii ya mbele hapa ya mawe, kama nyumba za Mikindani, kama nyumba za Bagamoyo. Au Mafia, Kilwa na Zanzibar. Ya, hii hapa Ghasia Transport hapa. Ya, na tena imejengwa kwa juu kuna kenchi za mikoko hizi. Ya, kitambo. Sijui mitaa hizo hamna vibao, sijui viling'olewa kitambo. Ya. Lakini mtaa huu hapo umeenda huku na huku kuna mtaa mwingine unaingia Magomeni. Kama wewe ndio mitaa yako na unaijua niandikie hapo chini, hii ni mitaa gani, inaitwaje? Magomeni nini? Mikumi nini? Ya. Lakini majengo marefu nayo yapo kama kawa. Oh. Barabara hii nishawahi kupita hii. Kuna video nilifanya ya Magomeni Mikumi, unaweza ukaangalia, nilipita katika barabara hii hapa. Inaenda mpaka huku, huku mbele inaenda kutokea kwa Mwalimu Nyerere nyumbani kwake. Ya, lakini leo hatutaenda huko, leo tunanyoosha. Ya. Kwa sababu huku tulishapita. Kama unajua mitaa hii niandikie hapo chini. Nipe na interesting story ambazo zilikuwa kitambo hicho zikiendelea maeneo haya huku ya viunga hivi vya Magomeni Mikumi huku. Ya. Na kule ndiko tulikotoka kule. Unaweza ukaona kule. Ya. Lakini huko nyumba hizo hapo. Hiyo ndo dawa kuu. Hivi viunga vya Magomeni. Magomeni hapa sasa tunaenda kutokea Magomeni Usalama. Sehemu moja inaitwa Magomeni Usalama. Ukinyosha na barabara kwa sababu ile hapa ni tawi la Yanga, Magomeni Usalama. Hili hapa. Ya, hapa ngoja tuingilie mtaa huu. Ukinyosha hivyo unaenda kutokea sokoni, soko la Magomeni. Kubwa la kisasa. Ya. Ya. So leo mimi sina la zaidi. Video ya leo ilikuwa mahususi kwa ajili ya kuonesha maeneo ya Kigogo mwisho na hadi hapa Magomeni Mikumi kwa mitaa ambayo nilikuwa sijafika. Lakini nadhani mtakuwa mmejionea jinsi renovation na reconstruction of the infrastructure, Dar es Salaam infrastructure like roads and bridges inavyoendelea. So hiyo ndo Dar es Salaam, na mdogo mdogo tunaendelea kuprosper kuweza kufikia katika zile daraja za Metropolitan. Yeah. Kwa hiyo niandikie hapo chini unatazama video kutokea wapi, lakini pia tukutane katika video inaendelea. Bado series za construction za Dar es Salaam zinaendelea hadi wakati mwingine.